Mimi nawasalimu kwanza kwa tabia na mila na silka zetu za Kiislamu. Asalamu alaikum. Watu wa Shengejuu mupo? Hamjambo? Nadhani nyinyi maji mnapata, hamjasikia kama kuna kero la maji. Hamupati? Mtume mshaumia. Haya, naendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Uchaguzi, Mipango na Uchaguzi, Mheshimiwa Mwadini Haji Jecha, Mheshimiwa Mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa, Mheshimiwa Mbwana, huyu ni mkuu wa wapi Micheweni. Mkitaka mambo yote Micheweni, hata mkitaka mambo ya wataka uolewe, mume kakukata, nenda kwa yule bwana. Mheshimiwa, walioko mbele yetu ni watu wa Shengejuu, ni wanachama wa CUF na ni wakereketwa, wanaumwa kweli. Nimefurahi sana kuona umoja huu na kuona bashasha tulizopokelewa huko nyuma wakati tunaingia hapa katika ile geti. Mimi nakupeni hongera sana. Maana leo hapa hata ingekuwa tumeambiwa mtakula hapa hapa leo na tukakuwa hatukupata kile chakula, basi tumeshiba zile faraja mlizotupokelea. Lakini naendelea hivi, nasema kuna nchi moja nilitembea kule, mgeni wanakuita mnyamahanga. Mnyamahanga ni mdudu ambaye kuna mjiti wake au ni ndege ambao wanalala kwenye mjiti lakini umekatwa pa. Sasa kama ukikatwa ukianguka, wale ndege watakuwa vipi? Watakuwa na ruka ruka. Ndio maana yake ni wale hanga kwao ni anga. Hiyo ni lugha ya Kinyarwanda, wakati niko Kigali Rwanda ndio nilikuwa nazungumza hivyo. Sasa na sasa hivi nathibitisha kwamba na wenzetu ACT tayari wamekuwa kama hao. Sasa kwa sababu watakuwa wako hewani wanaruka, wakija kwetu tuwapokeeni, tuwekeni makazi, tunawapa kadi zetu, tunawakaribisha tena. Jengine ni kwamba kutakuwa kuna maneno mengi ya watu, oh, wewe kunkwenda kafu, wewe hivi ukifa hatukuziki, utazikwa huachi ukanuka hata siku moja. Nasikia? Msisikilize maneno ya kipumbavu pumbavu. Hao ni watu hawana akili. Ehe, hamia chama utakacho, olewa mume utakaye.